Anakufaa mwanaligi, nataka upate hilo. Si kila mtu anakufaa. In fact, tukirudi pale mstari wa 9 inasema ya kwamba maana Dema aliniacha akaupenda ulimwengu huu kwa sasa na akasafiri kwenda Thesalonike. So kuna watu ambao watakuacha. Kuna watu watakuacha, wataona ya kwamba mambo Paulo anafanya ni nini saa zote. Paulo anashinda hapa akituambia kwamba tuhubiri injili, tuhubiri injili. Anataka nini Paulo saa zote? Ah, huyu naye pia unaelewa. Biblia Kizungu inasema ya kwamba for Demas has forsaken me. So kama unapitia mtu ambaye amekuforsake, umeachwa, wewe si wa kwanza. Paulo alikuwa forsaken pia na watu ambao alidhania kwamba watamsaidia katika utumishi, lakini walimlet down. Mmoja wao akiwa ni nani? Huyu Dema. Dema aliniacha akapenda ulimwengu. Haya, mstari wa 11 inasema Luka peke yake yuko hapa pamoja nami, umtoe Marko umlete pamoja nawe, maana anifaa kwa utumishi. So jambo la kwanza I want you to note ya kwamba si kila mtu atakupatia support. Wengine they will forsake you, watakuacha huko njiani, wacha waende. Wewe unaona mahali ati Paulo anaanza kuuliza, oh, kwa nini Dema aliniacha? Dema, kwa nini ulinifanyia hivyo? Hebu muulize mbona alifanya hivyo. Aliniacha, kwa hivyo kwa sababu aliniacha, wacha aende. Ya, hapa niko na Luka pekee, lakini hebu mtafute Marko. Maana ananisaidia katika utumishi. Namba 2, lazima ujue ni kina nani ambao wanakusaidia katika safari yako. Maybe kama ni your career, kama ni katika utumishi wa aina yake, katika njia zako ni kina nani ambao wanakusaidia. Si kila mtu yuko pale akusaidie. Nani alikudanganya? Some people they are there, nikupe tu, wakunyonya, wakunyonye, wakunyonye, wanyonye nguvu zako, wanyonye nguvu zako, warudi wakuache kwenye mataa. So lazima ujue nani ambaye ananisaidia hata katika biashara hii yangu, nani ambaye anakaa hapa kama mtu wa kunisaidia. Maana si kila mtu ako upande wako. Wewe amuka mwanaligi, si kila mtu anakusupport. Ati unaona kwamba because ako pamoja na mimi ananisupport. Hey, wengine ni kina Dema, atapenda ulimwengu akuache kwenye mataa. Saa 11 kasoro ama saa 12 kasoro dakika 10.
Kwa hisani ya KCB Mobile Banking, bonyeza *522# au tumia KCB app upate loan unayoweza kulipa ndani ya kipindi cha kati ya siku 1 na miezi 12. KCB, for people, for better. Vidokezo vya habari za Radio 47.
Okay. Wabunge kuelekea mashinani kuhudhuria vikao vya umma vya kutoa maoni kuhusu mswada dhidi ya Gachagua, na UDA yapinga pendekezo la kuongeza muhula wa rais. Beatrice Maganga ataingia saa 12 kutupatia habari za Radio 47.
Vidokezo vya habari za Radio 47. Neno mwangaza wa imani.
Kwa hivyo neno linatufunza Bwana asimame upande wako. Unanipata vizuri? Kwa hivyo tumeongea mambo mawili tayari. Number 1, ya kwamba si kila mtu anakupatia support, wengine watakuacha. Paulo mwenyewe aliachwa. Number 2, uniletee Marko maana ananifaa kwa utumishi. Kwa hivyo jua pia ni kina nani. Verse 11 kwa Kizungu inasema, only Luke is with me, get Mark and bring him with you, for he is useful to me for ministry. Mwanaligi, you must know who is useful in your life. Who is useful? Marafiki wale wote ambao uko na wao, wale wote wanakufollow. Phone book yako imejaa watu. Si kila mtu yuko useful. So lazima upate hekima ya kujua kama Paulo, who is useful? Nani ambaye nikimwita leo hii atakuja mbio mbio? Muhimu sana. Tuendelee. Ehe, I hope unapata nuru. Lakini Tikiko nilimtuma Efeso. We, lile joho nililoliacha kwa Karpo huko Troa. Ehe, okay, kuna verse nataka pale tuvuke verse 13, tuvuke verse 14. Verse 14 inasema Iskanda mfua shaba alionyesha ubaya mwingi kwangu. Bwana atamlipa kulingana na matendo yake. Verse 14 inasemaje kwa Biblia Kizungu? Alexander the coppersmith did me much harm. May the Lord repay him according to his works. Kumbe hata Paulo alifanyiwa maneno. Alifanyiwa maneno Paulo. He did much harm.
So kama kuna mtu amekufanyia maneno, walianzana hata na kina Paulo. Paulo alifanyiwa unyama, Paulo alifanyiwa harm. Unanipata vizuri? Na anasema kwamba may the Lord repay him. Mungu tu adeal na yeye. Wacha kulipiza kisasi. Kuna mtu amekukosea, kuna mtu amekudo harm, wacha Mungu arepay. Hiyo achana nayo. Sawa sawa. Kwa hivyo ondoa roho ya kisasi, kutaka kulipiza kisasi, ondoa. 15 inasema, nawe ujihadhari na huyo, kwa sababu aliyapinga sana maneno yetu. Kijana wangu Timotheo, mtu ambaye alitupinga akatutendea uovu, jiepushe naye. You must be aware, beware of him, for he has greatly resisted our words. Lazima ujue watu ni wa aina gani. Mtu ana resist maneno yako na wewe tu uko tu pale tu unang'ang'ana tu pale, na ana resist kila ukiongea, ana resist kila ukiongea, ana resist. Lazima upate hekima, pata hekima. People are there resisting you. Mtu hataki kukusupport, ni kila kitu ukiongea anakuresist na wewe unajisukumia kwake. Jitahadhari, jitahadhari. Haya, tuvuke pale twende wapi? Katika utetezi wangu wa kwanza hakuna mtu aliyesimama upande wangu, bali wote waliniacha. Naomba wasihesabiwe hatia kwa jambo hili. Lakini Bwana, hapa ndipo sasa, Bwana alisimama pamoja nami, akanitia nguvu, ili kwa kazi yake ule ujumbe utangazwe kwa utimilifu, hata wasikie mataifa yote, nami nikaokolewa kutoka kwa kinywa cha simba. Biblia ya Kizungu inasema ya kwamba even after they forsook me, wakaniacha, the Lord stood with me, strengthened me, so that the message might be preached fully through me, and that all the Gentiles might hear, and I was delivered out of the mouth of the lion. Ha, ninakuombea tarehe 3 mwezi wa Oktoba. May the Lord deliver you from the mouth of the lion katika jina la Yesu. Mungu ambaye alisimama na Paulo hata baada ya kuacha na marafiki ambao alidhania watamsaidia, akasimama peke yake. The Lord akamstrengthen, Mungu akampatia nguvu na Mungu akamtetea. Ninakuombea siku ya sijui ni wangapi wamekuacha, lakini ninakuombea Mwenyezi Mungu asimame pamoja nawe. May the Lord stand with you, strengthen you, ukamilishe kile ambacho alianzisha katika maisha yako, maana hakitakwama katika jina la Yesu. May the Lord deliver you from the mouth of the lion katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana asimame upande wako. Sema amen.